Kibao chako kipya na Zuchu.
Kibao changu kipya na Zuchu matata sana, kipo namba 2 on trending on YouTube.
Nakiona. Yeah.
Kinafaa vizuri sana huko ma Spotify, TikTok ndo balaa kabisa, tuna video kama 400,000 hivi.
Yeah.
Ehe, kwa hiyo
Hizo videos 400,000 kwamba
video tu, yani randomly people wanaji record, wana post na
Challenge nini?
challenge,
Yes.
challenge.
Yeah.
Yeah.
yeah?
Nataka uniambie the way mmerekodi hiyo ngoma mpaka imetoka. Ilikuwa kwenye moment gani? Mlikuwa mna hiyo plani ya muda gani, ama ilitokea tu from nowhere akasikia kama mbona hapa naweza nikafanya jambo?
Nilisha record na nani? Nilisha record na Zuchu before, lakini wimbo wa kutoka. Kwa hiyo tumekuwa tunakutana pia bana, inabidi tu record tufanye nini, umeelewa? Kwa hiyo alipopata wimbo ambao alikuwa na feel kama una sound ambayo inaweza mimi nikafit, alishare na mimi. Aliposhare na mimi, ule wimbo ulikuwa almost kama 70% ameshaumaliza. Kwa hiyo mimi nilienda kuongezea vitu vichache sana. Kwa hiyo naweza kusema tu shout out kwa Zuchu, the whole concept ya huu wimbo ilianzia kwake and then mimi nikaja nikafanya finishing. Na kwa sababu aliona mimi ni mtu sahihi na ambaye naweza kufit kwenye hiyo sound ambayo ilitumika.
Yeah.
Kwa hiyo wimbo ulifanyika na mimi niliongezea vitu vichache tu, vitu vingine vote alikuwa amekuwa yeye mwandishi. Hata kuna baadhi ya part kubwa ambazo zilikuwa zimeshafanywa, mimi nimekuja kuzifanya baadaye.
Yeah.
Kuanzia melody mpaka vitu ambavyo vimeandikwa. Mimi nimefanya part nyingine kama 30% tu ya wimbo.
Ya wimbo.
Yeah.